Gari wametoka kama 100. Hawajaumia lakini walienda wakikimbia.
Kwa kuna mtu analia.
Chukua, chukua hawa. Kuja chukua hawa. Sasa wakati gari ilibeba sasa unakuja kufanya nini? Enda lipia watu huko.
Gari na unaona masasi tu, kubali tu tuende.
Wewe sikiliza, wakati gari ilibeba sasa nenda lipia watu huko.
Enda rudishia pesa hawa wengine wametoroka.
When boss nikuuliza, when this vehicle was carrying excess, why do you not speak? When an officer is enforcing the law is where you will talk to obstruct an officer. Funga sana. Well, boss, he has got the personal responsibility ya kuongea wakati gari ilikuwa inabeba excess.
Chukua, chukua, tuangalie kama ile iko naye.
Huya.
Nitakusaidia kupeleka gari, usiwe na wasiwasi kupeleka.
Bwana shukisha, shukisha hapo. Tokeni, tokeni. Toka. Gari wame
Hapa.
Itashikana, si mimi sio wazimu. Hebu nipatie pia niende. Itashikana, si mimi sio wazimu. Hebu nipe. Hizi wewe ndio maana unashikwa.
Twende, twende.
Mbona unachukuliwa?
Unachukuliwa.
Unataka kupigwa risasi?
Ndio hawa, si ndio huyu.
Hebu shukeni. Shuka kwanza, mulika hii.
Mulika hii, mulika hii.
Hata atoe sura. Serikali watafute ni wale ambaye.
Haya, endelea.
Kwa nini mnakuwa excess kwa gari?
Endelea.
Kijana.
Endelea boss.
Kijana. Shuka, shuka, shuka.
Hapa wewe mlevi wewe.
Wacha endelea pole pole pole.
Hii ni mlevi hata hana hata mask. Tokeni bwana, tokeni. Kuna hawai wengine hata hawana mask.
Tupe pesa wapi? Tupe pesa twende.
Wapi makanga?
Atupe pesa.
Ngoja. Simameni pale, simama. Simama pale, pesa utapewa. Toka kwa barabara. Ability kama individual ya kwamba una fight corona. Mtu akikaa kwa passenger mkifika gari ikijaa excess unaeleza nini?
Kwa majina naitwa Daniel Kitavi, Deputy Sub-County Police Commander, Thika West. Tumekuwa tukiendelea na operation ya kushika zile magari ambao they are not observing transport rules na zile ambazo rules zimewekwa kutokana na maneno ya COVID-19. Na kwa leo tumeweza kushika magari kadhaa. Mara nyingi unapata kwamba tukiwekwa operation kama hizi, watu wa magari wanaanza kulalamika kwamba wanasumbuliwa na polisi. But police officers, they are doing their duty. Tulikuwa tumepata malalamishi na ndio hizo operation wakati ilipotangazwa tukaianzisha mara moja na tukawa kila wakati tunashika magari. Lakini inakaa ni kama kwamba motorists wale ambao ama SACCOS ni kama hawasikii, lakini operation, I just want to say that itaendelea mpaka siku ile ata comply. Mara nyingi tunajua kwamba kuna ile distance ambao tunaambiwa to keep within the area ile ambao mtu amesimama karibu na mwingine, lakini unakuja kuona kwamba wakati watu wamejaa kwa gari, hata mtu akikohoa, mtu akipumua, anajiexpose kwa hiyo ugonjwa karibu na yule mwenzake ambaye ako pale. So I'm just warning them ya kwamba wajaribu kuobserve those rules ambazo zimewekwa, na utaona kwamba kazi ya polisi na pia hata kwa abiria itakuwa ni kazi rahisi sana. Wale wote ambao hawacomply ama wafuati sheria, baada ya kushikwa wanakuja kupelekwa police station, alafu baadaye wanakuja kupelekwa kotini na koti inawahukumu mara moja. Abiria ningetaka kuwaonya kwa sababu mara nyingi kila wakati tunafanya operation huwa tunawaonya ya kwamba hii ugonjwa ambayo inasemekana ni COVID na tunaambiwa to keep distance, we ought to do so. Failure to that tutakuja kujiblame kwa sababu hii ugonjwa itakuwa inaenea kila wakati na ni wao wenyewe watakuwa wanajiblame kwa sababu police officers wanafanya kazi yao kama vile inavyotakikana. Mara nyingi unakuja kupata kwamba zile town services wanabeba kama ni excess. Alafu pia kuna zile magari ambazo zinatoka Nairobi zikikuja upande wa Thika zikipitia kwa highway ya Thika Garissa highway, pia wengi wanabeba excess. Alafu wengi wanakuja kungojea wakati polisi wamepita kwa polisi, wakifika mbele wanaenda kujazia watu pale mbele, kwa sababu wanajua kwamba labda pale mbele kabisa ama mahali wanaelekea huko hakuna polisi, wamewacha polisi nyuma. But I'm warning them ya kwamba operation yetu is not stagnant. Tunatembea kila mahali na tutakuja kuwashika.
Ĩni. Ndakwa ngwĩciragia na rĩo kona harĩa. Kana. Ĩĩ. Tũgũre nyũmba kũrĩa.
Kwa majina ni Alfred Wanyoike, mwenyekiti wa wanabiashara hapa Thika Sub County, Nimesimama hapa kuhamasisha wanabiashara wangu ambao wako katika kazi ya uchukuzi, ambaye sasa tumefika mahali lazima tuchunge abiria wetu tusipitishe, kwa sababu nimesikia watu wengi wameshikashikwa wakiwa wamepitisha abiria, na tumeongea na serikali, tumeongea na base commander, tumeongea na OCPD na wanafanya kazi yao mzuri. Sasa ni yetu wanabiashara wale wako kwa uchukuzi, tuhakikishe ya kwamba hatupitishi abiria kiwango kile tumekubaliwa na sheria kupitisha. Ukishikwa ukiwa umepitisha, unashika abiria ambaye amepita, umeshika makanga na unashika dereva.
Katika transport sector tumeona kuwa usafiri imekuwa na changamoto kubwa sana. Vile ambavyo zile mabango, yani curfew, mabango ambayo zilikuwa zimewekwa pale na serikali ya National Police Service yalitolewa, tumekuwa na utovu wa nidhamu katika matatu, sana sana in the transport sector matatu. Ikifika masaa ile ya saa 2 kuelekea saa 3, saa 1:30, tunapata madereva na magari wanabeba watu zaidi ya 14.
Naitwa John Nyakio, nafanya kazi huku Thika, natokanga Witeithie kila asubuhi na naenda Witeithie kila jioni. So and tunabebwa na matatu, asubuhi tunapitisha, jioni tunapitisha. Matatu inapaswa kubeba watu 8, lakini mostly during jioni tunabebwa hata watu 14 kama kawaida. Tunabebwa tukiwa excess. Gari ikiwa imejaa na unauliza conductor, sasa unaniambia niingie kwa gari nitakaa wapi? Anakuuliza kwani gari ni yako? Kaa mahali unaona kiti. Viti ni mingi. Saa hiyo unaona bado gari imejaa, wanasema viti ni mingi, so inabidi tu ukae juu hauna otherwise. Siku hizi kwa magari mingi hakuna sanitizers na hakuna mask. Hapo kitambo, hapo awali tulikuwa tunaona magari mingi, kila ukiingia lazima usanitize. Siku hizi mambo na sanitization iliisha. Siku hizi hakuna kusanitize, unaingia tu kama kawaida. Hata kama hauna mask hautaulizwa na mtu. So.
Jina yangu naitwa Jero Charles, nafanya hapa na Kenya Mpya, na vile mmeona, vile mmeingia ndani mkaona, si tunajaribu juu chini kuona tumebeba ile capacity inatakikana na serikali. Ni ukweli magari sana sana inabeba excess usiku. Kwa hivyo mimi ningeuliza serikali pia, especially kama upande wetu wa Kenya Mpya, tuko na mainspector wale wanafanya kazi mpaka wakati wa saa 3 to make sure magari yetu haijabeba excess. Nayo serikali pia inafaa tusaidie kuwa na officers wanafanya extension, wanafanya mpaka hizo saa 3, wa make sure magari inabeba saa usiku, wasiende kwa nyuma mapema.